Elsewhere, the Ministry of Transport will publish names and car number plates of 27 drivers who skipped court after being booked for drunk driving. The names will be published on Friday in local dailies. Now, the Cabinet Secretary for Transport, Michael Kamau, announced that the ministry has also received a donation of 5 more alcoblow devices to help intensify the clampdown on drunk drivers. The ministry has also received 5 more speed cameras that will also be deployed to black spot areas across the country.
Kawaida tunaruhusu mtu aende nyumbani, lakini sio uendeshe gari lako. Unaweza pigia bibi, watoto, marafiki au uchukue taxi uende nyumbani. Kuna watu 27 ambao wamekataa kwenda kotini. Majina itakuwa kwa gazeti wiki hii Friday. Kwa hivyo kama wewe ni Mkenya uko pahali na unajua kuwa hujafika kotini, utapoteza bodi yako na jina yako itakuwa kwa gazeti. Kwa hivyo kama unafanyia kampuni fulani, hiyo kampuni sasa itatabua kuwa wewe unaelewa vile nasema. So Friday tutaweka kwa magazeti majina ya watu ambao wamekataa kwenda kotini na ambao wameruka board.